Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waebrania 11:6, na kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, Warumi 1:17. Hivyo basi fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na ndio maana tunalenga kujenga na kuimarisha imani yako wewe ili mwenendo wako wa kila siku wa kumpendeza Mungu. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya. Na kwa sababu hiyo basi, ukifikiri vizuri unaweza ukaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Kristo. Kama unanisikiliza ama ungependa kusikiliza pia nje ya kutumia redio, maana yake ni kwamba tunapatikana pia katika YouTube channel inayoitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya picha, kwa maana ya video, basi nenda kwenye YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, bonyeza kengele, like, share. Tunakwenda sawa sawa. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti na ukapenda kupata mafundisho ya nyuma yaliyopita, basi unatakiwa ukapakue podcast, either nenda kwenye kapakue Google Podcast ama Apple Podcast ama Spotify na andika Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo utatupata pale, subscribe, utakuta mafundisho ya nyuma yote yaliyopita. Kwa hiyo maana yake inakuwa ni rahisi. Pia umo unaweza ukadownload yakakaa umo na kadhalika na kadhalika, na baadaye ukasikiliza offline. Lakini pia kama ungependa kuungwa katika kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi, sema tu niunge katika namba 0764 500 242, 0764 500 242, sema niunge, alafu utaungwa, utapata mafundisho kwa njia ya sauti. MB zake ni ndogo sana, MB ni 11 tu, kwa hiyo kwa wiki ni MB 77. Kumbuka, siri ya mafundisho ya Kristo ni kujifunza tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa ujumbe wa Kristo. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli na kujifunza na kuhamasisha wengine. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa uaminifu wako. Lakini mwisho nikushukuru wewe ambaye umeamua kwa fedha yako na mapato yako kuhakikisha kwamba umesema hichi alichonibariki nacho Mungu, naamua kuchukua sehemu hapo na kuhakikisha kwamba injili ya Kristo, kweli ya Kristo inakwenda kufikia watu wengi kwa njia ya redio. Na hivyo basi kila mwezi umekuwa mwaminifu ukituma mchango wako, ukituma fedha yako moja, ikiwa unamshukuru Mungu, lakini wakati huo inawezesha kulipia gharama za redio. Kumbuka kuna watu ambao hawatakaa waweze kupata injili, kusikia kweli ya Kristo kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kwa njia ya redio. Kuna watu wengine hawatakaa waweze kufikiwa na mhubiri yoyote. Kuna watu ambao hawahubiriwi na mtu yoyote. Kwa hiyo namna pekee wanaweza kupata na kufikiwa kwa injili na injili ni kupitia njia ya redio. Kwa hiyo kila mara unapotoa fedha yako, kila mara unapotuma hela yako, maana yake ni kwamba unasaidia vipindi vya redio viweze kufikia watu wengi zaidi. Wakati tumeanza, tulianza tuko kwenye radio station moja. Sasa hivi tuko kwenye radio station 3. Tunazungumza na karibu asilimia 60 ya Tanzania. Na kwa maana hiyo bado tuna kama asilimia 40 ya kufikia Watanzania wengine. Kwa hiyo wewe unavyoshiriki kwa kutuma fedha yako, maana yake ni kwamba unawezesha injili kufika. Sikiliza. Sijawahi, okay, niseme hivi, kama haufanyi hivyo, nikuchagize uanze kufanya hivyo. Hutapata hasara, sana sana utakuwa umetoa kipaumbele kwa ufalme wa Mungu kwanza. Sasa nikuachie uamuzi ni wa kwako. Maana si nikasema vitu vingine hapa alafu ikawa nilichokuwa nataka kusema ni kitu hichi tu. Huwa napata shida sana kuona mtu anasikiliza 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 tu, alafu akiombwa asaidie wengine kusikia kweli hiyo hiyo anayesikia yeye, anakuwa na mkono mzito. Tuko tofauti. Labda Kumwamini kwetu Yesu kuko tofauti. Basi tunaendelea na somo letu linalosema umefanana na Kristo, umefanana na Kristo. Moja kwa moja tuende kwenye Warumi 8:29. Kwa siku mbili zilizopita nimekuwa nikikwama kwa sababu nimekuwa nikijaribu kuleta hoja ya msingi ambayo tunataka tukubaliane jinsi ambayo tunaendelea mbele, lakini imekuwa ni shida kidogo kwa sababu ya mambo ambayo nataka kuyazungumza. Na nitakapoanza kuleta dondoo na kukuonyesha jinsi ambavyo umefanana na Kristo, utaanza kuelewa kwa nini ilibidi hizo siku mbili zilizopita nijaribu kugusia niliyogusia, na hata leo pia inabidi nigusie kidogo, uniruhusu tu nigusie kidogo. Fanya maamuzi leo hii kwamba neno la Mungu ama kweli ya Mungu kwamba okay. Twende waraka wa pili wa Yohana. No, waraka wa tatu wa Yohana. Sorry, waraka wa tatu wa Yohana ina mlango mmoja tu. Alafu angalia mzee Yohana anatuma salamu, anatuma maombi. Mstari ule wa pili, kuanzia mstari wa pili. Anasema waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa pili. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Sasa najua Biblia yako imeandikwa roho, sio roho, ni nafsi. Sawa? Kwa hiyo tutarudia. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. 3. Maana nilifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako. Anasema kama uendavyo katika kweli. Ndio kitu ambacho nataka ukione. Kama uendavyo katika kweli. Sikia mstari wa 4. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Na tunafahamu Yohana 14:6 kweli ni Kristo. Lakini Yohana 17, mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo ninachosema ni hichi, kwamba unatakiwa ufanye maamuzi kwamba nitakapokutana na kweli ya Kristo, nitakapokutana na kweli iliyo katika neno la Mungu, nitakubaliana nayo. Nitafanya maamuzi ya kuenenda katika kweli. Kwa haijalishi hata kama nina mapokeo mengi kiasi gani. Sasa jana nilianza kuzungumza, tukaenda kidogo, lakini ngoja nilete tena leo hii kwamba watu wanaposikia ninakosoa mapokeo fulani fulani ama kufikiri ambako sio sahihi na kujaribu kuleta kufikiri ambako ni sahihi, wanadhania kwamba Huruma Gadi hakuwahi kupita kwenye hayo mapokeo huko nyuma. Hilo ndo kosa ambalo watu wengi wanafanya. Mambo mengi ambayo najaribu kuyasahihisha sasa hivi ni mambo ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa nikiyafanya huko nyuma, kwa sababu na mimi nilifundishwa, na nilivyofundishwa nikaamini kwamba hicho ninachofundishwa ni sahihi, ndio kweli. Ndio maana jana nikakufundisha njia tatu za haraka haraka za kupima kweli, kwamba ukitaka kujua kwamba ni kweli ya Kristo, moja, lazima ikuweke huru, lakini mbili, lazima ikupunguzie mzigo, na tatu, ikupe raha nafsini mwako. Hiyo ni testi ya haraka haraka. Ukiona umeenda mahali kujifunza, alafu hicho unachokisikia badala ya kukuletea uhuru kinakuingiza katika vifungo, badala ya kukupunguzia mzigo kinakuongezea mzigo, badala ya kukupa raha kinakupa huzuni, inuka, kimbia. Hiyo sio kweli ya Kristo. Kama ni redio unasikiliza, zima, funga. Sio kweli ya Kristo. Tunakwenda sawa? Hiyo ni test ya haraka haraka ndio nakupa jana. Sasa wengi wanashindwa kuelewa kwamba na mimi Huruma Gadi nilipita kwenye haya mapokeo. Usisahau hilo. Wengine mkisikia mnadhania sijui vipi, na mimi nilipita kwenye mapokeo hivyo hivyo. Na mapokeo yako mengi. Ha? Kwa hiyo tunapopita tukisahihisha, maana yake ni kwamba tunafahamu, nafahamu maisha niliyokuwa nayo nikiishi chini ya mapokeo fulani fulani, na nafahamu maisha nilionayo sasa hivi baada ya kutoka kwenye hayo mapokeo. Kwa hiyo badala ya kuwa na moyo wa kiburi na kujaa jeuri na kutia imani yako na ujasiri wako katika mfumo wa mawazo ya wanadamu, kwa nini usiruhusu kweli ya Kristo ndo ikaamua? Kwa hiyo tukubaliane, Biblia ni neno la Mungu. Na kama chochote ambacho tutakuta Biblia imesema ambalo ni neno la Mungu ambalo ndio kweli ya Mungu, basi tutakubaliana nacho. Na haswa kile ambacho kilizungumzwa na Bwana Yesu pamoja na mitume. Sasa sikiliza. Kusoma Agano la Kale hakuna mtu anayekataza. Mimi mwenyewe nasoma Agano la Kale. Kuna masomo mengine tutafika tutajifunza, tutasoma sana Agano la Kale. Lakini huwezi ukasoma Agano la Kale ukalielewa kama haujapata ufunuo na kujifunza kwanza Agano Jipya. Kwa sababu wote waliokuwa kwenye Agano la Kale hawakuwa wamezaliwa mara ya pili.
Kwa hiyo mambo mengi yanayozungumzwa kwenye Agano la Kale yanazungumza na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Kwenye Agano Jipya inazungumza na haswa nyaraka za mitume, ukianzia ni kitabu cha Warumi ukaenda mpaka kitabu cha Yuda, ni nyaraka, ni barua ambazo wameandikiwa kanisa, watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Na ukiangalia basi wale walioko kwenye Agano la Kale na wale walioko kwenye Agano Jipya, wewe rafiki na mimi tunafanana na walioko kwenye Agano Jipya na sio walioko kwenye Agano la Kale, kwa sababu walioko kwenye Agano Jipya wamezaliwa mara ya pili kama sisi, wako chini ya agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwenye Agano la Kale lilikuwa ni agano la wana wa Israeli, halituhusu. Tunakwenda sawa sawa. Namna pekee unaweza ukashiriki matunda ya kule ni baada ya wewe kumpokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hivyo ikakufanya wewe uwe mzao wa Abrahamu. Hivyo sasa unaweza ukaenda ukapokea kule kwenye Agano la Kale kwa sababu ya Yesu Kristo na sio kwa sababu ya chochote kile ambacho wewe unakifanya. Sasa hayo tutajifunza huko mbele. Kwa hiyo nisema niliweke hilo wazi kwamba fanya hayo maamuzi kwamba utakapokutana na kweli utakubaliana nayo. Jambo la pili kubwa ambalo nataka nilizungumze kwamba twende kwenye Waebrania 11. Kumbuka ninavyoanza kipindi huwa nakwambia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nasoma Biblia Swahili Union Version, Revised Version, toleo jipya la Biblia tulizonazo ya Swahili Union Translation. Waraka kwanza, sorry, Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo anasema imani ni kusadiki ama kukubaliana na uwepo wa mambo yasiyoonekana. Imani ni kusadiki au kukubaliana na uwepo wa mambo usiyoyaona. Sasa watu wengi ukiwaambia wasema hapana mwalimu, no, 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 nisikilize. Wakristo wengi waliozaliwa mara ya pili wanaamini kuna nguvu za giza, wanaamini majini yapo, wanaamini kuna mizimu, pamoja na kwamba wengine hawajaiona kwa macho. Wanaamini kwa sababu wameambiwa. Tunakwenda sawa? Wanaamini mbingu ipo pamoja na kwamba hawajaiona. Wanaamini jehanamu ipo pamoja na kwamba hawajaiona. Kwa nini wanaamini? Kwa sababu Biblia ambalo neno la Mungu imesema. Sasa tukiwa na hivyo, ina maana haya tunaanza kujifunza kuanzia siku ya leo. Mengi kama sio yote itabidi uyakubali kwa sababu kupitia nini? Kwa njia ya imani. Itabidi ukubali yanenayo, itabidi uwe na uhakika kwamba hichi kilichosemwa ndivyo kilivyo, kwa sababu neno la Mungu limesema, kwa sababu kweli ya Mungu imesema. Inawezekana kanisani kwetu wanapingana na hili, inawezekana viongozi wangu wanapingana na hili, inawezekana majirani zangu wanapingana na hili. Si lazima ufanye maamuzi. Twende Warumi 8:29. Alafu nitasema sentensi moja kabla ya kuanza kuchambua. Warumi 8:29. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye nani? Yesu Kristo ambaye ni mwanae, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa kitu cha kwanza lazima mimi na wewe tukubali kwamba Mungu ametuchagua tuwe wana. Kwa mimi na wewe ni wana. Kwa hiyo tunaweza kusema sababu ya Mungu kuniokoa mimi, sababu ya Mungu kukuokoa wewe ni ili wewe uwe mwanae. Ndio maana hata kanisani kwenu mnavyosali mnasema Baba yetu wa mbinguni. Kwa nini unamuita Mungu Baba? Kwa sababu unakubali kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa lazima kwanza ukubali hilo kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na kitu ambacho kilinisaidia mapema rafiki ni hichi. Nilijifunza wakati huo miaka mingi sana kwa mtumishi mmoja anaitwa Pastor Kristo ya Kilome. Akasema wewe hauko vile watu wanasema uko, hauko vile ibilisi anasema uko, hauko vile wewe mwenyewe unasema uko, wala hauko vile kiongozi wako anasema uko. Wewe uko vile ambavyo Mungu na neno lake wanasema uko. Kwa kama Mungu anasema kwamba kwa kuwa wewe umempokea Yesu Kristo, kwamba umezaliwa mara ya pili, kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kubali kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hata kama mwenendo wako sasa hivi haumfananii mwana wa Mungu, lakini kubaliana na huo ukweli kwamba kwa kuwa nimempokea Yesu Kristo, kwa kuwa nimezaliwa mara ya pili, kwa kuwa mimi nimeokoka, basi mimi ni mwana wa Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na ya pili, kwamba nafanana na Kristo. Hata kama mwenendo wako sio sasa hivi.
Ndio maana nilikwambia imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo inawezekana mwenendo wako sasa hivi na tabia yako sasa hivi haikubaliani na kile ambacho neno linasema. Inawezekana unanisikiliza sasa hivi, ulishazaliwa mara ya pili, umeokoka, lakini unakatabia kakunywa pombe, unakatabia kakupiga ulevi ulevi hivi. Na kwa maana anasema haiwezekani mimi nikawa mwana wa Mungu wakati ni mlevi. Haibadilishi ukweli. Ukweli unabakia pale pale kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sasa sikiliza, kumbuka Bwana Yesu alisema mkikaa katika neno langu mtaijua kweli. Na hiyo anasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ni mpaka utakapoanza kukubaliana na huo ukweli kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hiyo kweli sasa itakuweka huru kutoka katika tatizo la pombe. Unanielewa ninachokizungumza rafiki? Lazima ukubaliane na huo ukweli. Bila kukubaliana na huo ukweli huwezi ukawekwa huru. Sasa Wakristo wengi ambao ni Wakristo wa mwilini, ambao tunaita ni vipofu wa kiroho, wanataka kwanza uache tatizo la pombe kwanza, alafu ndo uweze kusema mimi ni mwana wa Mungu. Na neno la Mungu alisema hivyo, linasema amini kwanza ndio utaona matokeo yake. Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa kama neno la Mungu linasema wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ni mwana wa Mungu, kubali kuwa mimi ni mwana wa Mungu. Kwa yes, kubaliana ndani ya moyo wako, lakini pia zungumza kwa kinywa chako kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Lakini anasema wewe sio mwana wa Mungu wa kawaida tu, wewe ni mwana wa Mungu ambaye anafanana na Kristo. Kwa hiyo kubali kwamba mimi ni mwana wa Mungu nafanana na Kristo. Naenda sawa sawa? Okay. Sikiliza hii. Mungu alipomtoa mwanae Yesu Kristo, alimtoa ili wewe utakapomwamini na kumpokea, utakapotia imani yako kwa Yesu Kristo, wewe upate kuwa mwana wa Mungu. Okay. Tena tupige hatua kidogo. Twende Wagalatia. Wagalatia mlango wa 3. Nitasoma mstari wa 16, alafu tutaenda mpaka mstari ule wa 18, alafu tutaruka. Nitakwambia tutaenda kwenye mstari gani tena. Wagalatia 3:16 anasema, basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake, hasemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Kwa ahadi aliyopewa Abraham katika Mwanzo 17 ilikuwa ni kwa ajili ya Kristo. 17, nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, torati iliyotokea miaka 430 baadaye haliitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria haui tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Abrahamu kwa njia ya ahadi. Sasa nataka niruke hapa, kuna mambo mengi mengi. Twende mstari wa 23. Anasema lakini kabla no, ngoja turudi nyuma kidogo. Twende mstari wa 22. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Hiyo ahadi aliyopewa nani? Abrahamu, kwamba kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa, kupitia wewe mtapata ahadi ya Roho Mtakatifu. 23. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani iliyofunuliwa. 24. Hivyo torati au sheria ama amri 10 imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Imani nini? Kumbuka imani ni kusadiki kabisa mambo yasiyoonekana. 25. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, ambaye kiongozi ni nani? Torati. 26. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema mtu yeyote ambaye imani yake iko kwa Yesu Kristo amekuwa mwana wa Mungu. Nitarudia tena. Mtu yeyote ambaye imani yake iko kwa Yesu Kristo amekuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba wale aliowajua tangu asili hao aliwaita ili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Manake huwezi ukafananishwa na mfano wa mwana wake ambaye ni Yesu Kristo pasipo kuwa mwana wa Mungu, pasipo kuzaliwa mara ya pili. Na mstari wa 26 nitarudia tena. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sasa nikuulize swali, wewe unayenisikiliza, je, imani yako iko kwa Yesu Kristo? Je, unamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi Maisha yako. Je, umeshampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Je, umeshamkiri? Kama jibu lako ni ndio, basi maana yake ni kwamba imani yako iko kwa Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo basi wewe ni mwana wa Mungu. Tuko sawa sawa? Alafu anasema 27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. 28, hakuna Myahudi wala Mgiriki, hakuna mtumwa wala huru, hakuna mwanamume wala mwanamke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. 29, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi kulingana na ahadi. Twende mlango ule wa 4 mstari wa kwanza. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Na hili neno analotumia hapa, neno mtoto, ni neno la Kigiriki la Kiyunani linalosema nepiu. Nepiu ndo tunapata neno ambalo tunasema nepi. Na siku hizi watu hawavalishi watoto wao nepi tena, wanavalisha Pampers. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye bado ni mtoto mchanga, ambaye bado hajajitambua, ambaye bado hajajua kweli ya Kristo, ambaye bado hajajua kwamba anatakiwa kuenenda katika neema, ambaye bado anaishi kwa kufuata amri 10, ni mtoto mchanga. Na kwa hiyo huyu ni nepiu, maana yake bado yuko kwenye Pampers. Sio mimi nimesema, ni neno linasema. Kwa hiyo anaendelea mstari wa pili, anasema bali yuko chini ya mawakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha kuamriwa na baba. 3, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. 4, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo anasema mimi na wewe sio watumwa tena. Watumwa wa nini? Watumwa wa dhambi, watumwa wa mauti. Sisi sasa hivi ni wana. Wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu ambaye unafanana na Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo basi tujumuishe kwamba Mungu alikuokoa wewe, akaniokoa mimi, ili mimi na wewe tupate kuwa wana, wana ambao wanamfanania Kristo. Kwa hiyo nataka ukubali leo hii kwamba wewe ni mwana wa Mungu ambaye unamfanania Kristo katika maeneo yote, pamoja na kwamba unavyoenenda bado unaenenda kama Adamu. Tuko sawa? Kwa hiyo swali linakuja, kama unamfanania Kristo, je, wewe ni mwenye dhambi? Wewe ni mchafu? Kama unamfanania Kristo, wewe ni mwenye dhambi? Wewe ni mchafu? Unasema mwalimu, unamaanisha nini? You see, swali ni hili, kati ya Adamu na Kristo, nani ni mwenye dhambi na nani ni mwenye haki? Tunafahamu Adamu ni mwenye dhambi na Kristo ni mwenye haki. Na neno linasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu ambaye unamfanania Kristo. Kwa kama unamfanania Kristo, wewe ni mwenye nini? Mwenye haki. Lakini kama unamfanania Adamu, wewe ni mwenye dhambi. Sasa swali langu kwako ni hili, unamfanania Kristo ama unamfanania Adamu? Ukisema kuwa wewe ni mwenye dhambi, maana yake ni kwamba unasema wewe unamfanania Adamu. Lakini ukisema kuwa mimi ni mwenye haki, maana yake unasema wewe unamfanania Kristo. Ngoja nigeuze tena. Ukisema kuwa mimi ni namfanania Kristo, unasema wewe ni mwenye haki. Ukisema kuwa wewe unamfanania Adamu, maana yake ni kwamba wewe ni mwenye dhambi. Na swali langu kwako ni hili, wewe unamfanania Kristo ama unamfanania Adamu? Na kama unamfanania Kristo, je, wewe ni mwenye haki au mwenye dhambi? Aha, nataka akili yako ianze kufunguka, akili yako ianze kufanya kazi. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika, ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Ungeweza kujiona katika ulimwengu wa roho baada ya kuzaliwa mara ya pili, wewe unamfanania Kristo na Kristo ni mwenye haki, haumfananii Adamu ambaye ni mwenye dhambi. Kwa hiyo swali langu ni hili, wewe ni mwenye haki ama ni mwenye dhambi? Unamfanania Adamu au unamfanania Kristo? Kwa wale wako kwenye YouTube, weka maoni yako hapo chini. Kwa wale ambao wanasikia kwenye redio, tuma message tuambie, lakini nataka mkajadili hilo. Sasa kama hujazaliwa mara ya pili, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani ili azichukue dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi usisahau tena hapo kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.